Wanaume wa Katoliki, nguzo imara, hekalu la Bwana. Meza ya UWAKA.
Wanaume Katoliki, tumsifu Yesu Kristo.
Wanaume wa Katoliki, nguzo imara, hekalu la Bwana.
Ni kipindi kipya kabisa cha Meza ya UWAKA, kipindi ambacho kinazungumza mengi kuhusu utume wa wanaume, yani UWAKA. Na leo hii hapa tuko na mwenyekiti wa UWAKA jimbo kuu la Dar es Salaam. Mimi mwenyeji wako naitwa Dismas William Mizambwa, nitakuwa na wewe mpaka mwisho wa kipindi. Ndugu mwenyekiti, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Meza ya UWAKA. Tuzungumze na wanaume pamoja na Wakristo wengi kuhusu utume wa wanaume, yani UWAKA. Kwanza kabisa ningependa ujitambulishe, jina lako ni nani, na kisha tuendelee na kipindi chetu.
Asante ndugu mtangazaji, mi naitwa Amedeus Gaspar Mosha, mwenyekiti wa utume wa wanaume Katoliki jimbo kuu la Dar es Salaam. Natokea parokia ya Mavurunza.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Tunao mengi ya kuzungumza, lakini watazamaji wangependa kufahamu hasa UWAKA maana yake nini na UWAKA ulianza lini na hata kufika hapa Tanzania na katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Labda tuanze, UWAKA maana yake ni nini hasa?
Utume UWAKA ni utume wa wanaume Katoliki ambao kwa kifupi unaitwa UWAKA na kwa Kilatini inaitwa Unum Omnes. Utume huu ni chombo cha kuwaunganisha wanaume wote wa Katoliki wabatizwa waweze kutambua na kuchukua nafasi yao katika kanisa Katoliki.
Asante, tumepata maana ya UWAKA kwa maana ya utume wa wanaume, lakini tungependa kufahamu sasa utume huu ulianza lini?
Utume huu una historia ndefu kidogo. Utume huu ulianza mwaka 1922 katika nchi ya Austria. Kutoka pale Austria haikupata nguvu mpaka mwaka wa 47 ambapo walifanya mkutano wa jubilei ya miaka 25 ya Aksio Katoliki duniani. Kwa hiyo pale wakaunda kamati ya kuunda utume wa wanaume Katoliki waanze kuandika mwaka 47 waanze kuandika katiba. Kwa hiyo mwaka wa 48 kamati ikaanza kazi, ikahitimisha mwaka wa 50.
Kwa hiyo mwezi Agosti mwaka wa 50 wakaitisha kikao cha wanaume wote wa Katoliki kimataifa ambayo ni International Council of Catholic Men, na hii ilifanyika pale Vatican Roma, na Baba Mtakatifu Pio wa 12 akaidhinisha utume huu uanze kazi na akaipa jina la Unum Omnes, akirejea Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 17 aya ya 22 inayosema ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Ndio kauli ya Baba Mtakatifu ya kufungua utume wa wanaume Katoliki duniani. Na hapa baada ya kufungua alitoa ofisi ya makao makuu iwe pale Vatican. Kwa hiyo kuanzia mwaka ule chama hiki kimeanza kuenea haraka katika nchi za Ulaya na baadaye ikaja huku kwetu Afrika, na ilipofika hapa Afrika wakafanya mkutano pale Nairobi mwaka 1952 wakafanya mkutano pale Nairobi, na walipofanya mkutano pale wakaunda umoja wa wanaume wa Katoliki katika bara la Afrika na unaendelea hadi leo hii. Na hapa Tanzania ulikuja mwaka 86 na ulianzia kule Bukoba na baadaye ukaenea kwenye majimbo mengine, lakini hapa Dar es Salaam ulikuja mwaka wa 86 huo huo. Kwa hiyo jimbo kuu la Dar es Salaam likaupokea na sasa hivi umeenea kuanzia jumuiya ndogo ndogo, kanda, vigango, dekania, jimbo na jimbo kuu la Dar es Salaam.
Asante mwenyekiti. Tumeona safari tangu kuanza kwa utume huo wanaume tokea mwaka huo 1922. Mawasiliano mpaka kufika katika bara la Afrika kutoka huko bara la Ulaya ilikuwaje mpaka sasa sisi leo tunao huu utume hapa Afrika? Ni nani anaunganisha kiasi hiki sasa leo tumepata utume huu hapa Afrika?
Baada ya mtaguso wa Vatikano wa pili, nafikiri hapa ndio kanisa lilijipanga kuhakikisha kwamba kila sehemu ya kila jinsia inakuwa na nafasi yake ndani ya kanisa. Tukaona wamama wana utume wao unaitwa WAWATA, wanaume tukawa UWAKA, watoto wana vijana wana YCS VIWAWA, na watoto wana utoto mtakatifu. Kwa hiyo hapa tunaona kanisa linaweka kutoka idara ya uchungaji Roma kupitia baraza la maaskofu ndio tunapata hivi vyama tofauti tofauti, hivi utume mbalimbali.
Ya kitume. Sawa. Sawa mwenyekiti, sasa tuzungumze UWAKA Dar es Salaam. Wewe ndo mwenyekiti wake. Na utume huu ni nani hasa anaendesha utume huu wa UWAKA katika chama hiki cha kitume? Nani hasa?
Hapa Dar es Salaam Askofu Jimbo ndiye aliyeanzisha utume huu kwa jimbo kuu la Dar es Salaam, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo. Nafikiri tuna kila sababu ya kumshukuru kwa sababu aliona umuhimu wa kuwaleta wanaume pamoja. Na hapa baada ya Baba Mwadhama kuanza, alitoa maagizo kwamba kila parokia iwe na utume wa wanaume Katoliki, na akaendelea kuelekeza kwamba ianzie kuanzia jumuiya ndogo ndogo kuja juu. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam tumejipanga vizuri, tumeanza wanaume wote wenye umri kuanzia miaka 18 kuendelea ni UWAKA.
Ni wako kwenye utume wa UWAKA.
Na maendeleo yakoje sasa kwenye utume huu?
Maendeleo hapa Dar es Salaam ni makubwa. Leo tunaweza kujigamba kwamba sisi tumepiga hatua zaidi kuliko jimbo lingine lolote. Kwa hiyo hapa UWAKA Baba Mwadhamu aliwapangia majukumu. Na haya majukumu walipopangiwa, wanaume waliyapokea kwa furaha, na mpaka leo tunatekeleza haya mambo vizuri kabisa.
Na mwenyekiti, kabla hujatuonyesha maendeleo sasa ya utume huu wa wanaume hapa jimboni Dar es Salaam, tupate mapumziko kidogo, alafu tuje kutazama sasa maendeleo haya.
Nashukuru sana.
Baada ya mazungumzo machache na mwenyekiti hapa, sasa tutakuja baadaye kutazama maendeleo ya utume wa wanaume hapa jimboni Dar es Salaam. Kwanza tupate mapumziko mafupi, alafu tutarudi tena.
Meza ya UWAKA.